Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mimi naitwa Askofu Fairod Nyagawa wa jimbo la Njombe Kusini. Nikushukuru sana ndugu mwandishi kwa kuwepo hapa. Napenda kueleza mambo machache ambayo kwa kweli yamefanikiwa katika conference hii. Hii conference imekuwa ni ya tofauti sana na conference zingine. Kwanza imekuwa na mwitikio mkubwa wa wachungaji, wamefika wachungaji wa kutosha kwa kiu na shauku kubwa, tofauti na conference zingine ambazo zimepita huko nyuma. Na wamekuja kimkakati kwa kweli, maana wamekuwa na mkakati tangu tulipokuwa na mkakati wa kuifanya kazi ya Mungu, basi wamekuja kimkakati. Unamwona kila mtu ana kiu, ana shauku, anataka kusikia kitu, na tunaendesha kwa mafanikio. Kuna mambo mbalimbali ambayo yamezungumzwa au yameongelewa katika conference hii, mfano upandaji wa makanisa, kuzaa watumishi. Wamekuwa na moyo, wameitikia, wako tayari. Tunatazamia kuona matokeo makubwa sana katika conference hii.
Pengine sasa nini wito wako kwa wachungaji wa jimbo la Njombe Kusini?
Wito wangu kwa wachungaji wa jimbo la Njombe Kusini kwamba wayachukue haya na wakayatendee kazi kama walivyoonyesha moyo wakati huu wa conference inavyoendelea, na walivyoonyesha moyo wa kupokea, wakapande makanisa, na ninaamini hivyo watakwenda kupanda. Lakini wito nasisitiza zaidi, waende wakayatendee kazi haya ambayo wameyapata hapa.
Conference hii ina utofauti gani na conference ya miaka miwili iliyopita?
Kumekuwa na tofauti kubwa tu, kubwa ni hiyo kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa na ari kubwa ya kutaka waone wanapata vitu ambavyo vitawasaidia kwenye kwenda kutendea kazi kwenye maeneo yao.
Nini mafanikio ya jimbo na malengo?
Mafanikio ya jimbo kwa kweli ningesema yapo makubwa. Kwanza kuna ongezeko kubwa sana la wachungaji, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la makanisa, kumekuwa na ongezeko kubwa la washirika, lakini tumejiwekea malengo pia ya kuongeza kasi ya kupata wachungaji zaidi, ya kupata makanisa zaidi na kupata wachungaji zaidi na maeneo mbalimbali ambayo kwayo tumeainisha, lakini makuu ya msingi ni hayo.
Unamwambia nini sasa mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa, ambaye pengine yuko maeneo ya Arusha, Moshi, Kilimanjaro, Dar es Salaam, ambao mara nyingi wanahamia hapa Njombe? Una nini cha kuambia?
Kwa watazamaji kwa kweli walio mbali, mimi nawaeleza kwamba wakifika Njombe waje kwenye jimbo la Njombe, waje kwenye kanisa ninalochunga, maana hapa napo pako vizuri, wahamie waje kanisani TAG Njombe mjini kwa mchungaji Fairod Nyagawa.
Sasa tusikie kutoka kwa katibu wa jimbo hili, naye anazungumzaje. Karibu.
Asante sana. Awali ya yote kwa kweli nikushukuru sana mwandishi, na jambo lingine ni mshukuru sana askofu wetu mkuu kwa maono makubwa ya kuhakikisha kwamba conference hizi zinafanyika kwenye majimbo yote, na hii ni kuonyesha kwamba kanisa litakuwa na uhai usiokuwa wa kawaida, na hizi conferences zinawafanya wachungaji waweze kukaa pamoja, waweze kutiana moyo na wanapata vitu vikubwa sana. Na jambo lingine ambalo na mshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu wa jimbo. Askofu wetu kwa kweli amekuwa na maono makubwa na kuhakikisha kwamba jimbo linafanya mambo makubwa, na mpaka sasa najaribu kuangalia tunakoelekea, kwa kweli mafanikio yatakuwa makubwa sana. Na hasa mimi kama ni katibu wa jimbo, naona kabisa kwenye eneo la chuo tunakwenda vizuri sana. Yaani mambo yanafanyika na wachungaji wamepanga mipango mikubwa kwamba kuhakikisha chuo tunakimaliza kwa wakati, na mpaka tunapoongea sasa hizi chuo kinaendelea vizuri. Majengo yale, jengo la utawala lipo mahali pazuri, na sasa hivi tupo kwenye bweni, tunakwenda vizuri, na kwa kweli Mungu wa mbinguni ambariki sana baba askofu, na anasimamia kwa viwango vyote, na tunamuombea baba yetu askofu wa jimbo, kazi hii ambayo tumeianza ifanikiwe kwa viwango vikubwa sana. Na jana tumekuwa na waangalizi Kwa kweli tumekwenda nao mpaka saiti, wamejisikia vizuri sana na wamepongeza na wapo tayari kuhakikisha kwamba jimbo la Njombe Kusini tunakwenda kwa viwango visivyokuwa vya kawaida.
Mtazamaji wa Jibu News TV, hawa ni viongozi wa jimbo la Njombe Kusini. Wamezungumza mambo mengi na mazuri, na sasa tumsikie makamu askofu ana cha kukwambia. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Mchungaji Joseph Angolisi Kibokapuka, ni makamu askofu wa jimbo la Njombe Kusini, na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jimbo letu linaendelea, na Mungu ametupa neema kubwa. Tunafanya kazi vizuri pamoja na askofu wetu wa jimbo na tunaendelea vizuri kabisa. Kazi ni nzuri kama ambavyo tunaona tangu tumeanza jimbo letu, tunaenda hatua kwa hatua. Kila mwaka kuna mabadiliko makubwa kwa ajili ya jimbo letu. Sababu utakuta maeneo yanazidi kukamilika, kufanikiwa, vijiji vinaisha. Kama sasa tumebakiwa na vijiji 55 tu katika jimbo. Kwa maana yake ni kwamba tutamaliza sio muda mrefu. Tukimaliza kazi inaendelea, na hasa kwa sasa baada ya ujenzi wa chuo chetu hiki ukikamilika, spidi ya kupanua na kumaliza vijiji itakuwa ni kubwa, na hiyo itasababisha pia washirika waongezeke kwa zaidi, maana mnapoongeza makanisa mnaongeza idadi ya washirika. Kwa hiyo unakuta kazi inaenda vizuri, na tunamshukuru sana Mungu, maono ya askofu wetu wa jimbo kwamba yapo, tunafanya kazi naye vizuri, tuna umoja, yani tunafanya kitimu, tunashirikiana kwa pamoja kabisa. Nadhani ndio maana matokeo yanakuwa makubwa, mafanikio yanakuwa makubwa. Kwa tunamshukuru Mungu kwa hilo, tunashukuru sana kwa kazi inayoendelea. Shughuli zote zinaenda vizuri. Zinaenda vizuri.